Msongamano mkubwa wa magari umeripotiwa kuanza tena katika barabara ya Bandar Abbas kuelekea mji wa Rudan kusini mwa Irani kufuatia taarifa za uharibifu wa daraja katika eneo hilo baada ya kile kilichoripotiwa kuwa shambulio la kijeshi la Iran mapema leo asubuhi. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari vya Iran, wahandisi na mafundi wa serikali tayari wamefika eneo la tukio na kuanza kazi za tathmini pamoja na matengenezo ya dharura ya daraja hilo, huku mamlaka zikijaribu kurejesha usafiri wa kawaida na kupunguza msongamano wa magari uliotokea baada ya tukio hilo. Wakati huo huo, hali ya usalama katika Mashariki ya Kati inaendelea kuwa ya tahadhari kubwa. Taarifa kutoka Irani zinadai kuwa nchi hiyo imeendelea kufanya mashambulizi dhidi ya maeneo yenye kambi za kijeshi za Marekani katika ukanda huo, ambapo hata hivyo madai hayo bado hayathibitishwa kwa kujitegemea na vyanzo huru vya kimataifa. Taarifa hizo pia zinadai kuwa Iran imelenga taasisi ya elimu ya sayansi na usalama wa nchini Kuwait. Kufikia sasa, mamlaka za Kuwait hazijatoa uthibitisho rasmi wa tukio hilo na taarifa huru kuhusu madai hayo bado zinaendelea kutafutwa. Kwa sasa, hali halisi ya uharibifu wa daraja la Bandar Abbas Rudan pamoja na madai ya mashambulizi mengine yaliyotajwa bado yanasubiri uthibitisho rasmi kutoka kwa mamlaka husika na vyanzo vya kimataifa. Zidi kufuatilia maendeleo ya taarifa hizi na kukuletea taarifa zilizothibitishwa mara tu zitakapopatikana. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.
پلی که به سمت شهرستان رودان می‌رفت، از دوراهی میناب به شهرستان رودان. راه‌های جایگزین هم اون سمت که آماده شده، این سمت هم تا ساعت دیگر آماده میشه تا شهروندان بتونن راحت عبور مرور انجام بدن تا که بتونیم پل درست کنیم. این پل هم که سند جنایت آمریکا، همه هم اینجا در حال تلاش که راه دومی هم درست کنن. راه اول هم که درست کردن، ماشینا دارن تردد می‌کنن. حالا یه ذره تأخیری هست ولی که راه باز شده خدا رو شکر. سمت محور رودان.